Sasa kama unakumbuka Mtanzania, kabla mwezi wa 10 haujafika, mamlaka ya hali ya hewa iliwataka Watanzania kujiandaa na kujitahadharisha na mvua za El Nino ambazo zilisemekana kuanza mwezi wa 10 na kuendelea. Sasa ni kama mamlaka ya hali ya hewa iliona vile vitu ambavyo vinaweza kuja kutokea, na waliwataka wale Watanzania ambao wako bondeni, milimani na sehemu nyingine kuanza kuchukua tahadhari mapema. Sasa ni kama hizi mvua zimeanza baadhi ya mikoa katika nchi hii ya Tanzania. Mwanza tumeona, Dar es Salaam tumeona pia na mafuriko, lakini pia Arusha, Mbeya na mikoa mingine mvua zimeanza. Mvua hizi na ni mvua zenye upepo, zenye mawimbi makubwa na zingine zimepelekea hadi mafuriko. Sasa Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Arusha limeopoa miili mitano ya watu waliopoteza maisha kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua iliyonyesha usiku wa kuamkia leo Jumatatu Novemba 13, 2023. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ACP Salvas Makweli amesema bado utambuzi wa umri na majina wa miili hiyo iliyoopolewa na jeshi la polisi unaendelea kufanyika. Alinukuliwa akisema hadi sasa tumeopoa miili mitano saa 8 mchana, akiwamo mwanamke mmoja na wanaume wanne ambao wametambulika kwa majina ya Living Shilma mwenye umri wa miaka 30, Ali Abdi na Wilson Rajabu, wote wakiwa ni wakazi wa jiji la Arusha. Lakini aliendelea kusema kwamba bado uokozi unaendelea katika maeneo mbalimbali, na alisema tunapoendelea kupata taarifa zaidi basi tutawajuza. Lakini kwa upande wake kamanda wa zimamoto mkoa wa Arusha Oswald Manjejele, yeye alisema kwamba mbali na miili hiyo pia watu 6 wameokolewa wakiwa hai. Alinukuliwa akisema mbali na hao tumeokoa watu 6 usiku wa saa 7 katika maeneo mbalimbali. Ni waombe wakazi wa Arusha wachukue tahadhari wenyewe kwa maisha yao, hasa wanaoishi mabondeni. Alinukuliwa akizungumza hivyo huyo kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoani Arusha. Sasa ni kwa namna fulani kama mvua zimeanza na Watanzania nafikiri mvua tumezishuhudia mikoa mbalimbali hapa nchini. Sasa tahadhari ni muhimu sana kuendelea kuchukuliwa kwa sababu tumeona mafuriko baadhi ya mikoa, watu wakiwa wanalia, mali zinapotea, watoto wanapotea. Sasa ni nini ambacho inabidi kifanyike? Tahadhari ni kitu cha muhimu sana. Kwa wewe mzazi, unaweza kuwasimamia watoto vizuri wakitoka mashuleni, kabla ya kwenda mashuleni, wakaangalia pia na hali ya hewa. Lakini pia na wale watu ambao wako milimani na mabondeni pia walikumbushwa hata kidogo basi kwa kipindi hiki kusogea maeneo haya ya kawaida ambayo hayawezi kupata matatizo kwa kiasi cha juu ama kwa hali ya juu. Sasa mimi ni Latifa Leonard, mimi ni Mtanzania pia ambaye nimeguswa na hili na ningependa pia Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari za mvua hizi hatari za El Nino ambazo mamlaka ya hali ya hewa ilikwisha kuzungumza hapo awali na inaendelea kuwakumbusha. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Pole sana kwa wakazi wa Arusha ambao miili yao imeokolewa wakiwa wamefariki. Pole sana kwa familia zao, Mungu awafanyie wepesi. Lakini kwa wewe ambaye bado upo hai na unaishi na mvua, bado umezidi kuziona, tahadhari ni ya muhimu. Usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pamoja na YouTube channel yetu @VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.